Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastarshiduhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Sultan Online TV, leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunakwenda kuliangalia jina moja la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, kwamba anayo yeye Mwenyezi Mungu majina yake mazuri, nasi tumeamrishwa au tumeambiwa kwamba tumuombe kwayo majina hayo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa bahati nzuri sisi katika Uislamu tuna raha sana, kila kitu tumebainishiwa, ni sisi wenyewe tu, ima tushukuru ama tukufuru, imma shakiran wa imma kafura. Tumeelekezwa hata jinsi gani ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini cha ajabu kuna baadhi ya watu leo wanamuacha Allah, wanakwenda katika njia isizofaa. Sasa leo tunakwenda kuliangalia jina moja la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jina hili limejirudia ndani ya Qur'ani mara 2699. Jina hili limejirudia ndani ya Qur'ani mara 2699. Na mada yetu nasema omba kwa jina hili ambalo limejirudia mara 2699. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, twende tukaangalie sasa inshallah biidhnillahi taala jina hili tunalipataje, tunaendaje kumwomba nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia jina hili. Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, kwamba anayo yeye Mwenyezi Mungu majina yake mazuri na tumeamrishwa tumuombe kwayo. Jina hili utakwenda kulitumia kama ifuatavyo. Sasa nisikize kwa makini sana. Nisikize kwa makini ili nikupe faida, faida ambayo na imani kabisa utakwenda kuifanyia kazi biidhnillahi taala. Jina hili utakachofanya, utachukua udhu wako, utatawadha. Baada ya kutawadha udhu wako, na ni nzuri sana kama utaifanya kazi hii usiku. Ukiifanya dua hii usiku itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu usiku, shekhe wangu Muislamu, ukiomba dua kuna asilimia 98 mpaka na 9 dua yako kukubaliwa. Kwa nini? Kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikifika robo tatu ya usiku, theluthi ya usiku, Mwenyezi Mungu anashuka na kunadi kwamba nani mwenye shida nimsaidie, nani mwenye haja Mungu anasema hasha. Kwa dua jina hili kalitumie muda huo wa usiku. Chukua udhu wako. Baada ya kuchukua udhu wako, swali salatul haja. Swali salatul haja ambayo utaswali raka ngapi? Utaswali raka mbili. Baada ya kumaliza salatul haja raka mbili, utaanza kuleta istighfar, bi maana astaghfirullah, astaghfirullah, au kama unaweza kusema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa, astaghfirullah la ilaha illa huwa wa atubu ilayhi. Unaweza kusema hivi. Unaweza kuleta istighfar yote ambayo mwenyewe unaifahamu ukaileta, lakini nyepesi sana kuleta astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Leta istighfari mara 100. Ukimaliza kuleta istighfari mara 100, isome Bismillahir Rahmanir Rahim mara 19. Kwa maana Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillah mara ngapi? 19. Ukimaliza kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 19, Baada hapo utaanza kulitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo leo ndio tutakwenda kuliangalia hapa, ni jina la Allah. Jina la Allah. Lakini wewe hutumii kusema Allah, utasema ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kwa hiyo ukimaliza Bismillahi Arrahmani Rahim mara 19 utasema ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Utafanya mara 700 siku ya kwanza. Alafu utarudia tena siku ya pili kwa utaratibu ule ule. Ukifika pale ya Allah, ya Allah, ya Allah, utafanya tena mara ngapi? Mara 700. Utarudia tena siku ya tatu. Ile siku ya tatu ukija kumalizia utafanya utaratibu ule ule, lakini lile ya Allah, ya Allah utaangalia mara ngapi zimebaki hapo ili ifike mara 2699, kwa sababu siku ya kwanza ulisema mara 700, siku ya pili ukasema mara 700, ina maana 1400. Sasa ili kujazia hapo ifike 2699 utaangalia zimebakia ngapi. Kwa hiyo siku ya tatu utakuja kumalizia ya Allah, ya Allah kwa idadi iliyobakia. Wallahi lazim nikwambie ndugu yangu Muislamu, hakuna mtu ambaye aliyeomba kwa kutumia jina hili ya Allah alafu Mwenyezi Mungu asimjibu. Hakuna mtu aliyeomba kwa kutumia jina hili la Allah alafu mtu huyo akaferi, hayupo shekhe. Wewe kama hauamini haya unayosema, basi kuanzia leo nenda kachukua udhu wako usiku. Baada ya kuchukua udhu, leta istighfari kwa idadi utakayoweza, lakini angalau kwa uchache ufanye istighfari mara 100, bimaana astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Baada ya hapo basi utalitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kwa maana ile ya Allah, ya Allah utafanya mara 700 siku ya kwanza, ya Allah, ya Allah, ya Allah utafanya mara 700 siku ya pili, ya Allah, ya Allah utapiga hesabu, je, zimesalia ngapi ili kutimia zifike 2200, 2699. Ni jina la dhati la Mwenyezi Mungu. Na angalia katika majina yake yale Mwenyezi Mungu ya sifa yale. Majina mengi sana hata mtu anaweza akaitwa. Mfano jina la Maliki. Maliki, mtu aitwa Abdul Maliki. Jina ya Aziz, kuna mtu aitwa ya Aziz. Lakini Allah peke yake linasalia na kuwa hapo hapo. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, inshallah siku ya leo nimekuletea darasa kama hili, lichukue na nenda kalifanyie kazi na nenda katumie jina lake hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.